Kuhakikisha kuwa zimelipa madeni yao. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja na Wizara ya Uchukuzi, Utalii na Kilimo zinaongoza kwa kutolipa madeni. Takwimu za hivi karibuni za mratibu wa bajeti Margaret Nyakang'o zinaonyesha kuwa mashirika tofauti ya serikali yanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 36 kufikia Juni mwaka huu. Sami Adika na taarifa hiyo.
Ripoti ya utekelezaji wa bajeti inaonyesha kuwa madeni yaliyosalia yanachangia asilimia 5.1 ya bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha unaokaguliwa. Madeni hayo yanajumuisha shilingi bilioni 35.11 kutoka mwaka wa kifedha uliopita na shilingi bilioni 1.24 zilizorekodiwa mnamo mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2021. IEBC inadaiwa shilingi bilioni 2.79 wakati Wizara ya Utalii ikidaiwa shilingi bilioni 2.62 na wauzaji tofauti. Wizara ya Uchukuzi inadaiwa shilingi bilioni 1.14, ile ya Kilimo ikidaiwa shilingi bilioni 1.88, wakati Wizara ya Mawasiliano ikiwa na deni ya shilingi milioni 873.28. Wizara hizi zinaendelea kuongeza madeni licha ya maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta na agizo la Wizara ya Fedha inayowataka kulipa madeni hayo. Wakati wa kusoma bajeti ya mwaka wa 2021 mwaka wa 2022 bungeni mnamo Juni tarehe 10, waziri wa Wizara ya Fedha Ukur Yatani alielekeza wizara zilizo na madeni kuhakikisha kuwa zimelipa, huku akitishia kuzuia fedha kwa wizara zitakazokaidi agizo hilo. Mratibu wa bajeti Margaret Nyakang'o amesema mfumo wa usimamizi wa fedha za umma unahitaji madeni yote yalipwe kwa wakati kama ilivyoainishwa katika makubaliano ya kandarasi ili kuzuia mkusanyiko wa madeni. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.